Bwana asifiwe.
Praise God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for His glory.
Mungu ni mwema kila leo
God is great each day,
na anaendelea kufanya makuu kwa ajili ya maisha yetu.
and He's continuing to do great things for our lives.
Tunamshukuru Mungu sababu ni mwema.
We thank God because He's great.
Kila leo nakuwa nakwambia,
Each day I tell you,
ukiona unafika mahali hapa,
if you come here,
jua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
know that God's with you.
Asante kwa wiki mzima ambayo iliyopita.
We thank Him for the whole week.
Angalia ulipoanza wiki
Look when we started the week
na ulimaliza wiki,
and you finish the week.
ni nini na nini ambayo uliyoipitia.
What did you go through?
Wakati haujajua kurudisha mafikiri yako nyuma
When you haven't known how to go back
na kujua ya kwamba nini Mungu amekufanyia,
and know what God has done,
kwa kweli nakwambia bado kingali na shida katika maisha.
for sure you should have some issue in your life.
Sababu kila leo utaweza kufikiria ni kwa ajili ya uwepo wako,
Because they may think that it's because of yourself,
lakini haiko vile unafikiria.
but it's not the way you're thinking.
Yote ni neema ya Mungu tu.
It's only His grace.
Ndio maana mimi kila wakati nafika siku ya kumtukuza Mungu
That's why when it comes time to worship Him,
nakuwa na furaha moja tofauti.
I feel like joyful.
Sikuwe nasikia kitu ingine inaingia maisha yangu ambayo inaweza pita siku ile ambayo naitarajia kwa ajili ya Mungu.
I don't feel another day like a Sunday.
Sababu naangalia toka Monday mpaka Saturday naenda natumika,
Because see, from Monday to Saturday I've been working,
na unaona Mungu anakulinda katika kazi unazozifanya.
and you see God keeping you safe in the work, in the job.
Wenda unaweza fikiria hutamaliza wiki,
You may think that you won't finish the week,
lakini unaona Bwana anakubariki unamaliza wiki.
but you see God bless you and you finish the week.
Namtukuza Mungu.
I thank Him.
Ndugu yangu, napenda kuwaambia kila leo,
Beloved, I want to tell you today,
Yesu yuko mlangoni.
Jesus is on the door.
Sitachoka kuwaambia.
I won't get tired telling you.
Najua kuna watu wengine
I know some people,
wanakuwa wakiwafundisha wanaowafundisha,
when they teach them,
wanasema tena ametuambia hivi,
and they tell you, he's telling us this,
tena alisema hivi,
and he said this again.
ngoje tena utasikia atasema vile.
And wait, he's going to say the same thing.
Tuko hapa kwa ajili ya kufanya hiyo ambayo tunaifanya.
We are here to do what we have to do.
Ile ambayo Mungu anatuambia tufanye ndiyo tunafanya.
What God told us to do is what we're going to do.
Sababu hapa hatuko kwa kuhukumu,
Because here we're not here
hatuko hapa kwa kujaji mtu yeyote,
to judge.
lakini tuko hapa kwa kukumbushana.
But we're here to remind.
Hatuko hapa kwa kuogopeshana,
We're not here to make people scared.
lakini tuko hapa kukumbushana, sababu safari tuko nayo
But we're here to remind. Because the agenda we have,
bado tuko karibu ya kufika.
we're almost there.
Nakuwa nafikiria, nasema
I think, and I say this,
kupitia siku ambazo zinakuja,
about the future is coming,
wanatuambia usipokuwa na chapa hautafanya nini, hautanunua.
they tell you if you don't have that number, you won't go in the market.
Na sisi tunasema mimi nampenda Yesu,
And I say, I love Jesus.
siwezi kukubali hiyo namba niipate,
I cannot accept that number.
siwezi fanya hivi juu nitie hiyo namba.
I cannot do this to get that number.
Lakini ndiyo sheria ambayo itakuwa ili uishi
But that the Lord is coming so I can live.
hivi, mimi niishi.
So I can live.
Utaweza kuishi je kama upokee namba hiyo?
How are you going to live if you don't accept to receive that number?
Nakuwa nawaambia ndugu zangu katika safari ya kwenda mbinguni,
I tell you, beloved, the journey of heaven,
hii ambayo tunayoisema haiko kukuogopesha, haiko kuniogopesha,
what we are saying not to scare to scare me.
lakini ni kweli.
Is it true?
Na Biblia inasema ole kwa kizazi ile ambayo itakuwa siku ile,
He said, oh, be careful, that generation is going to be there that day.
wakati kanisa inakuja kuchukua na kwenda,
When they take the church,
itakuwa kitu ngumu sana.
it's going to be really hard.
Unasimama wapi katika maisha ya kiroho pia kusema hauwezi kuipokea namba hiyo?
We're standing up in spiritual life so you can say that, oh, you're not going to receive that number.
Unapopata namba hiyo unajua kama tayari hatuko njia moja.
If you get that number, know that we're not the same way.
Muda ambao tuko nao ndio huu.
The time that we have is this time.
Hii muda ambayo watu wengine wanaona tunapoteza ndio muda ambao wa kujitayarisha.
This time that people think that we're just wasting is the time to get ready.
Sababu hii ambayo unapiga hatua
Because this one is deciding,
ndio itakusaidia wakati unaanza kupitia ile kipindi ambayo utaipitia.
which is going to help you when you start getting through that one you have to go through.
Hii neno ya Mungu ambayo tunaiongea kila leo, ile ndio itakusaidia nyumbani wakati unajisikia kuchoka.
This word of God we're talking about each day is the one which is going to help you at home when you feel like you are tired.
Hii neno ambayo unajitahidi kufika kila leo
This word that you're sacrificing for
ndiyo itakuonekania wakati giza ziki inafanya nini, inaingia.
is the one which is going to help you when the darkness comes.
Ni kujiwekea mafuta.
It's keeping your own oil.
Nikikumbuka miaka 3 ilifika, miaka 3 inapita,
I met 3 years ago,
tulipata ugonjwa wa corona hapa dunia mzima.
we got Corona in the whole world.
Na wakati corona iliingia, sisi ambao tuko kuinchi zinaendelea sana, tulikuwa tunaona evolution kwenye kompyuta, vitu gisi vinaenda.
And when COVID came, as we were here, we're seeing things going on on the computers.
Tuliona gisi watu wa makufa kama nyama.
We see how people are dying like animals.
Tuliona jinsi wengine wanaingia hospitalini na wanabarikiwa wanatoka.
We see some of them going to the hospital and they get covered.
Lakini juu ya hiyo kulikuwa sheria, wakatoa dawa.
But they brought one medication,
Na wakati walitoa dawa, wakasema kila mtu yeyote ukitaka uokoke na hii magonjwa ambayo inakuja, lazima upate dawa hii,
and when they brought that medication, they said each person, if you want to be safe for this sickness, you should get that medication.
lazima wakudunge shindano.
If you give you a vaccine,
Nasema kitu ambayo uliona kwa macho,
I'm saying something that you see with your own eyes.
nasema ile ambayo uliipitia,
I'm telling you what you went through.
lakini ilizunguka dunia mzima.
But it went the whole world.
Na sisi ambao tulikuwa katika nchi zinaendelea,
And that was the developing countries.
dawa zilikuwa zinafanyika kwa wiki moja, wiki mbili, mwezi moja, na wanaanza zidunga watu.
They was give people medication each day.
Kitu yote ikabadilika.
And everything changed.
Kumbuka wakati ulikuwa unaenda kazini, wanakuambia usipokuwa kudungwa hiyo shindano hautakuja, sababu hiyo ugonjwa iko hatari, inaenda kumaliza kila mtu.
Remember when you going to work, they tell you you don't have those vaccines, you cannot come. Because that sickness is very dangerous. It's going to finish each person.
Tulidungwa mashindano na mashindano kila leo
And they gave us vaccines and vaccines to be scared of dying.
juu ya kuogopa kufa na juu ya kusema nini, tusifukuzwe kazi tuishi.
And they're saying that they won't kick us from the work.
Watu waliogopa kufa, tukasema tunaenda kukufa sababu mwili ni dhaifu na vitu vyote tunaviwekea katika mwili.
People are scared of dying. So we're going to die. Because the body is weak and everything's keeping the body.
Tuliogopa tukenda tukadungwa shindano, tukasahau kitu moja, tuliogopa magonjwa pale ya kumwogopa Mungu.
We went there and they will give you a vaccine. Forgot one thing. We're scared of sickness instead of scared about God.
Tukatia tumaini kwenye shindano wanipige,
Put our hope in the vaccine
juu tunasahabu kama Mungu ndiye alitupatia uzima.
and forget that God is the one who gives life.
Kanisa zilifungwa.
Churches were closed.
Nini ambayo haukuona?
What did you not see?
Tunatoka nyumbani kama wafungwa kwenda kununua na unarudi.
We come going to grocery like people are in jail.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Ni nini ilitufanya vile?
What makes us like that?
Sababu dunia kila leo inaunga vitu ambavyo vinaenda kupimwa juu ya kutumia hiyo namba ya 666.
In this world, they're doing that so that the number 66 can happen.
Na hiyo ambayo ilitokea ilikuwa kitu walitoa ili wapime, waangalie wataendelea kuongoza dunia namna gani.
And what happened is something that they made so they can know how to lead the world.
Lakini sababu tunaogopa kufa, tunaipokea.
But because we're scared of dying, we received it.
Lakini wanakuambia siku zinakuja, watakuambia mambo inakuwa makuu, usipodungwa sindano hautafanya nini?
But they tell you, the coming days, they will tell you, things are coming hard. If you don't get the vaccine,
Hautaona makuu ya Mungu.
you won't see Jesus.
Utadungwa sindano, watakutia kitu humu ndani, utasema mimi siwezi kuitumia namba, lakini tayari unaitumia namba 66.
They give you vaccines. They will put something in your body and say, I cannot use that number. But you're already using that number 666.
Wewe utasema nini kabisa? Msimamo ambayo unayosimama ndani ya roho kusema hauwezi ukapokea namba hiyo.
What are you going to say so you cannot receive that number?
Muda ndio huu ambayo tuko ndani, ndugu yangu.
This is the time that we have right now.
Hii ambayo tuko tunaisikia kila leo ndio itatusaidia wakati jangwa ile itakuwa.
What we are hearing each day, that was going to help when that plague comes.
Ndio maana kila leo nakwambia piga hatua, piga hatua.
So each day I tell you, decide, decide.
Haimaanishi nini unaipitia.
It doesn't matter what you go through.
Siku zinakuja zitakuwa zigumu.
Days which are coming, they're going to be hard.
Sio maendeleo,
It's not technology.
haiko maendeleo, lakini ni hiyo ambayo Bwana alisema itatokea siku ya mwisho.
It's not a technology. It's what God said is going to happen at the end.
Kitu gani itatusaidia?
What's going to help us?
Ni mioyo yetu, moyo wako.
It's only our hearts. Your heart.
Ni jinsi moyo wako unaamini, jinsi hiyo iko ndani mwako inakutuma wewe kufanya, ndiyo itakufanya nini?
The way your heart believes. What inside of you,
Itakuokoa, na ndio itakuonesha makuu ya Mungu, na ndio itakufikisha katika ufalme wa Mungu.
that's what's going to help you. And what's going to show you the kingdom of God. And what's going to bring you to the kingdom of heaven.
Ndio maana napenda niongee kidogo siku ya leo.
That's why I want to say small today.
Takuwa mfupi sana, nisikilize kwa makini.
I'm going to be short. Just listen very careful.
Kichwa ya neno ambayo nitaiongea siku ya leo, ugonjwa wa moyo.
The head is saying this. The sickness of a heart.
Nitaenda kuongelea juu ya ugonjwa wa moyo.
I'm going to talk about the sickness of a heart.
Sisi Wakristo ambayo tunaamini Yesu Kristo, tunasema kila leo tunaenda kanisani, tunasema kila leo tunamtumikia Mungu, lakini unakutana shetani anatumia kitu moja, anatia magonjwa ya moyo.
As Christians, we believe Jesus Christ. Each day we go to church. But each day we working for God. But you see, devil use one thing. He puts a sickness in the heart.
Akitia magonjwa ya moyo, hiyo mambo ni moyo wa kiroho.
When he put in the heart, it's a spiritual.
Ndio maana nakwambia kila leo kuwa namwambia Mungu akusaidie, akupatie macho ya roho, sababu ndani ya roho ndiyo akao ya Mungu iko.
Today I tell you, keep telling God to help you, to give a spiritual eyes. Go inside the heart, where God sits.
Ndani ya moyo wako ndio mnatoka kile ambacho unakifanya.
In your heart is where come what we do.
Shetani naye akaona tunaamua kila leo kumfuata Yesu, tunasema asante Mungu, tunasema tunaingia kanisani, lakini akaona kitu rahisi kwa kufikia siku ile asiende peke yake katika jehanamu,
And devil says, say today follow Jesus. Say, thank you, Lord. We go to church. But he sees to come that so he cannot go by himself.
akaleta magonjwa ya moyo.
He brought sickness for the heart.
Na hiyo magonjwa ya moyo ni ya sisi wa Kristo, kila leo tunaenda kanisani.
And that's the one we're getting each day when we go to church.
Napenda tuongelee magonjwa hayo.
I want to talk about that sickness.
Na wakati tunaendelea kuongea kwa ajili ya magonjwa hayo, angalia jinsi ya kutoa hiyo ndani yako.
When we continue talking about that sickness, know how to remove it.
Sababu hiyo ndiyo ikitoka ndani yako itafanya nini?
When it comes out,
Itakusimamisha.
it will make you to stand up.
Unajua kitabu ya Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka wa 10 natuambia nini? Nitasoma. Moyo kuwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nasi awezaye kuijua? Nani awezaye kuijua? Moyo kuwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mstari wa 10 nasema nini? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viungo, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana tusaidie.
Amen.
Biblia inasema moyo una magonjwa ya kufisha. Endelea mama.
The Bible said the heart have a sickness.
Amen.
Amen.
Tuwe pamoja. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
And the heart is very weak than everything.
una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
The heart of dying, who knows it?
Mimi Bwana nauchunguza moyo
As God has checked the heart,
na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia yake,
I tried, even if to give one person the way they believe
kiasi cha matunda ya matendo yake.
and the fruit of what they do.
Nimekuambia kwa ajili ya moyo, na moyo ya sisi wa Kristo inakuwa na magonjwa, na hiyo magonjwa ya kiroho ndiyo itafanya nini?
I told you about the heart. And our heart of Christianity has sickness.
Inatutenga na Mungu.
And that sickness of the heart is going to separate us.
Kila leo tunafikiria tuko katika mapenzi ya Mungu, tunaomba, tunafanya kila kitu chote, lakini hiyo hiyo moyo wako, moyo wangu, ndiyo mdanganyifu, ndiyo inatudanganya, na hakuna kitu ambayo unaweza kijua isipokuwa peke yako.
Each day we think we are in the will of God. We pray and we do everything. But the same heart comes against you. You lie to us. And there's nothing you can know. Even if you're not yourself.
Lakini nakuwa nauliza, wakati magonjwa kama hayo yanaingia katika moyo wako, unadanganya nani?
I will ask, when that sickness comes in your heart, who are you lying to?
Unanidanganya mimi ambaye naishi kama wewe, na kudanganya wewe ambaye unaishi na mimi.
You lie to me who live like you. I'm lying to you who live like I'm.
Lakini Biblia inakwambia Bwana anachunguza moyo wa kila mtu
But God, the Bible says God checks each person's heart.
na anavijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
And he tries and gives each person what he deserves.
kiasi cha matunda ya matendo yako.
To give you the fruits of what you deserve.
Bwana tusaidie.
Amen.
Matunda ambayo tunayoipata ni ile ile ambayo tuliyoipanda.
The fruit that we're getting, it is the same that we sow.
Matunda gani ulipanda?
Which fruit are you sowing?
Mbegu gani unapanda ili uvune ile ambayo Bwana anatuambia anamlipa kila mtu kwa matendo yake?
Which seed are you sowing? So you can get what God says. You pay from what you're doing.
Wewe na mimi tunajua
You and I, we know.
neno ya Mungu inasema hivi, Biblia inatuambia sio kila mtu ajitaye Mkristo ndiye atakayeingia katika ufalme wa Mungu.
The Word of God is saying this. The Bible is saying, not each person who calls themselves Christian, they're going to go to heaven.
Usifikiri sababu sisi wote wakati tunaingia, sisi wote wakati tunaabudu, ni kusema sisi wote ndio tutaenda mbinguni.
Don't think when all come, when come and worship, it means we go to heaven.
Tuko hapa Kwa kutayarisha njia jinsi tuende, lakini kuna kitu ambayo inatufunga katika njia.
We are here to prepare the journey. But there's something which causes us.
Ndio maana hii magonjwa ambayo iko ndani ya moyo ya sisi wa Kristo inabidi tujifunze nayo ili tuingie katika watu wataingia katika timu ya kwenda mbinguni.
That's why this sickness is coming in. We have to learn about it so we can be in need of those who are going to heaven.
Haiko mimi ndio mimi nasema, na mimi na wewe, sisi wote tuko katika njia hiyo.
I'm not the one saying it. I and you, we all in that journey.
Kila leo unakuwa nasema, ukubali usikubali, hii ni neno ya Mungu na haitabadilika, sababu itasimama mpaka ahadi ya Mungu itimie.
Each day I say, believe or don't believe, it's the word of God. It will never change. It will stand until God comes. Amen.
Hii ambayo tunaenda kusikia siku ya leo ni maonyo ambayo Yesu anatuonya kwa siku ya leo.
What we're going to hear today is the warning that God is giving us.
Tuko hapa kwa kuonyana.
We're here to warn each other.
Wakati ulitembea wiki hii, unajua njia ulizipitia, najua njia nilizipitia, lakini tunajiita kama Wakristo na tunasema tunaenda mbinguni.
When you're walking this way, you know what you went through. I know the way I took. But we call ourselves Christians. And we say we're going to heaven.
Onyo inatoka kwa Mungu, inatuambia hivi, si ya kila mtu anitaye Bwana ndiye ataingia katika mbingu.
The warning is coming. It's telling us that each person calling God is going to go to heaven.
Itakuwaje?
How it's going to be?
Kila leo unapiga hatua, naenda kusikia neno la Mungu, kisha siku hiyo ifike nisikie sitaingia mbinguni.
Each day you decide, I'm going to hear the word of God. And that day comes, and you say you won't entering.
Nilikuwa nafanya nini?
What was I doing?
Na dunia hakuna kitu nilipata,
In the world, I did not get anything.
na mbinguni naenda katika ufalme ambao sikustahili.
And then in heaven, I'm not entering.
Hiyo ufalme ambayo inaandaliwa kwa ajili ya shetani haiko kwa ajili yetu sisi, lakini shetani anapigana usiku na mchana ili tutoke mwa hiyo lengo tufuatane naye.
That heaven is just the presence of evil. It's not for us. But they work day and night so we can move out and follow him.
Lakini najua kupitia neno la Mungu, kupitia Roho wa Mungu ambao anaendelea kutembea katika maisha yetu, kupitia neno ya Mungu ambayo tunaendelea kuisikia, atatuokoa na hiyo, na sisi sote tutaingia mbinguni.
But I'm saying from this word, from the Holy Spirit, which is living our life, from this word that we are hearing, you're going to receive us. You're going to save and all will go to heaven. Amen.
Tuangalie magonjwa haya namna gani.
Let's see this sickness.
Leo ukitoka nje wakikuuliza uko Mkristo, utasema ndio uko Mkristo.
If you go out, just if you are a Christian, say, yes, I'm a Christian.
Nataka kuuliza Ibrahimu, nakuuliza uliza, kama mtu anakuuliza nje anakuambia wewe ni Mkristo au ni mpagani, unasema neno gani?
I'm going to ask my brother Ibrahim.
Unasikia? Mimi wakiniita nje, kukija mtu anakuuliza wewe ni Mkristo, nitasema niko Mkristo.
You hear that? If they call me out, somebody asks me, are you a Christian? I say, yes, I'm a Christian.
Sababu Biblia ilisema nini?
Because the Bible said it.
Tulitoka kule kwenye tulikuwa, tukaenda na tuko hapa kwenye tuko.
We came from where we were, and we're going, and we're here where we are.
Lakini unajikutana sisi Wakristo ambao tunasema tuko Wakristo, tunaingia kanisani toka siku ya kwanza mpaka siku ya posho, lakini hakuna mabadiliko.
We find ourselves Christians. We say we are Christians. We go to church from Monday to Saturday, but no change.
Dhambi hizo tunazozifanya kila leo, kisha kuingia kanisani, ukitoka ni hizo hizo unarudilia.
The sin that we do each day, and we enter the church, when we come out, you come back to those sins.
Sisi tuko Wakristo,
We are Christians.
lakini kwa nini tunasimama tunasema sisi ni Wakristo?
But why stand and say Christians?
Tunasikia neno la Mungu, na wale wanakaa huko duniani wanaendelea na kazi zao, na wanaendelea wanajua sisi tumemaliza maisha yetu, lakini sisi tuisikie neno la Mungu na tusibadilike.
We hear the word of God. And those who are still in the world, they continue their work. They continue to say we're done with our life. But as we are listening to the word of God, we won't change.
Huwezi badilika kwa siku moja, siwezi badilika kwa siku moja, lakini kadiri unapiga hatua, kadiri mkono wa Mungu unaendelea kusikia, kadiri unaendelea kusimama na neno ya Mungu, Bwana hatakuachilia.
What can you change for one day? I cannot change for one day. But the more you decide, the more the hand of God come and hear him. The more you continue standing up, God will never leave you.
Hata mimi Bwana hataniachilia.
And God will never leave me.
Nakuwa nakuambia kila leo, Mungu anakuwa anatutumia ujumbe ambao watu wengine hawaupate.
I tell each day, God give us a message. The other people don't get.
Mimi ningeambia Mungu, ulinitoa mahali nipo, nianzie mimi mwenyewe.
If I could tell God, you remove me where I was, start by myself.
Angalia mimi kwenye nilitoka na kwenye niko, niwe mfano wa ule atakayesikia natoka ndani mwangu.
Look at me, where I came from, and where I am. Let me an example.
Nilikuwa mtu bure, lakini damu ya Yesu ikanigeuza, ikanifanya hivi.
I was nothing, but the blood of God changed me and made me what I am.
Kila leo nakuambia, huenda ulikuwa haunijui, huenda ulikuwa sijui, lakini anayejua nilitoa nani ama nilitoka wapi, utaona makuu ya Mungu.
Each day I tell you, where you didn't know me, if you don't know me, but who knows me? Who knows me, where I was and the way I am?
Lakini taweza kuwa ole kusikia kila leo tunasema tuko wa Kristo na tunaingia kila leo, lakini dhambi hizo hizo tunaendelea kuzirudilia.
But it's going to be, come each day, we are Christians, we enter by doing the same.
Hiyo ndiyo roho ya shetani anatia ndani mwetu, anatufanya sisi kusikia neno ya Mungu kama ni kawaida.
That the evil heart, hear the word of God is just normal.
Unakuya unasikia, baadaye unatoka unaenda, unaingia katika njia zisizompendeza Mungu.
You come here, you come out to go, and you go the same way.
Mungu anatuonya siku ya leo, anatuambia tuangalie jinsi ya kubadilika.
God is warning us today, telling us, know how to change.
Sisi Wakristo kila leo tunasema nini?
As Christians, we see this.
Tunasema Mungu wetu ndiyo yule yule, Mungu ambaye tunamwamini ndiyo ule ule.
The God, you're the same. A God that we believe is the same.
Lakini ukiingia ndani ya roho yetu, ukiingia ndani ambapo tunalifanya, tuko mbali na Mungu na ukweli haumo ndani mwetu.
But if you enter our heart, if you do what to do, we are very far from God. And we don't have truth inside us.
Acha wao tukue wote. Kwa nini tunaweza sema tuko wa Kristo?
Why can you say we're Christians?
Kwa nini tunakuwa tunasimama tunasema Mungu njoo ule, ila ukweli haumo ndani mwetu?
Why say, oh God is there? But we don't have truth in our side.
Tuko mbali na Yesu Kristo.
We are very far from God.
Na ndiyo mitego ambayo shetani anatia.
That's what we do put there.
Anakamata vitu vyote tuvikamate kawaida tu.
Make us make things easy.
Wakati unakamatiwa kawaida, wakati siku yako inaanguka, tayari umeenda.
You can take everything easy. When the time comes, you go.
Uliona ni kawaida tu.
You will think it was just normal.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Kila leo tunakuja, kila leo tunaifanya kazi ya Mungu, kila leo tunaihubiri, washirika wanaisikia, wachungaji wanahubiri.
Each day we come, each day we walk, each day we preach. They hear it, and people preach.
Na ndio maana unasikia katika Wakristo wengi husema tumetoa mapepo, pia tunafanya miujiza,
When you see in Christianity, they say, we remove demons and we do miracles.
ila ndani ya mioyo hawajui Yesu kwa kweli.
But inside our hearts, they don't know Jesus.
Kuna vitu vingi vinafanyika.
So many things happen.
Unaweza ukasimama, unaomba Mungu, mtu anapata uponyaji, unafanya miujiza, miujiza inaonekana, lakini Yesu haiko ndani mwako na haumjui Yesu ndani mwako.
You can stand up, you pray, someone got sick, you do miracles, a miracle happens. But God is not inside you, and you don't know Jesus.
Ndio maana Biblia inatuambia siku hiyo ya mwisho wanabii wengi watakuja, waombaji wengi watakuja, wataihubiri Injili, wataombea magonjwa, watafanya nini na vitu vinafanyika, lakini Yesu haiko ndani mwao.
But the Bible is telling us, on that day, a lot of prophets, a lot of prayers will come. They will preach the word. They will pray for sick people. They will do a lot of things and things that will happen. But God is not inside them.
Sikuja kukuhukumu,
I am not coming here to judge you.
sikuja kupinga kile ambacho kiko ndani mwako, lakini naisema hiyo ambayo Bwana alinipatia niseme.
I'm not coming against what is inside you. I'm saying what God told me to say.
Sisi wote tunaendelea kutembea, tutafanya miujiza namna gani na hatumjui Mungu?
We are walking, we do miracles, and we don't know God.
Kuna nguvu zingine zinafanya miujiza,
There's other words do miracles.
lakini usipojua, roho yako isipoingia kikweli, huwezi kuamini.
But if you don't know, if your heart is not true, you cannot believe it.
Ndio maana unaona watu wengi wanakimbia, wanasema nataka niende nione muujiza.
I will see a lot of people, they say going to see miracles.
Napenda kukuambia muujiza wa kweli ni wewe peke yako.
I'm telling the truth of miracles. It's only you.
Kwanza wewe uamini, ukishaamini ndiyo muujiza itatokea mwako.
Just you believe. When you believe, it's when miracle come inside you.
Unaweza toka unaenda, unaweza toka unafanya hiki, kama bado hujakiri kitu ndani yako, Kama kulikuwa pepo 5, 500 inaingia.
You can go, you can do this. If you haven't believed That if there was like 10 demons and 500 come, if the 100, 200 come, why?
Kama kulikuwa pepo 1000, 2000 inaingia. Kwa nini unaenda kucheza na mkucheza haujui unasimama namna gani?
You're going to play and you don't know how you're playing.
Ndio unakutana vitu vinarudi, na vikirudi vitarudi nguvu, sababu wanaona mkono wako uko unaenda wapi.
Now see things come back. And when it comes, come really hard. Because they see where you're going. Amen.
Uponyaji ni wewe peke yako kuamua.
The healing for yourself to believe.
Muujiza kwanza ni wewe peke yako kuuamini, kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, naamini nikiombewa, naamini nikifanyiwa hiki nitaipata muujiza.
Your miracle for you to believe. The God is Jesus Savior. I believe they pray for me. If they do this for me, I will receive miracles.
Kama hauyaingia, kama hauyaamua, kama hauyasema Bwana niko hapa, utatembea huko na huko, utabaki ule ule.
If you haven't entered, if you haven't decided, you say, oh Lord, I'm here. You walk everywhere and remain the same person.
Na huyo atakuja kesho anapiga magoti, anasema Bwana nilikosa, unisamee, nataka unitendee, na anamtendea.
You will come tomorrow, you kneel down and say, Lord, I've sinned. Forgive me. I want to do. And he will do it.
Hakuna kitu ambacho kinakuwa kinaniuma roho kuona Bwana anaendelea kutusaidia, anaendelea kutupatia moyo, anaendelea kutupatia ujumbe, lakini tunakuwa na dharau ujumbe huu.
And nothing which bother my heart. God is helping us, giving us a heart, giving us messages, but we just take it.
Hiyo ndiyo shetani anatumia.
That was devil used.
Usifikiri nikisimama leo nafanya miujiza, kile kiko ndani yangu ni Mungu ndio anajua.
If you stand up today and do miracles, what's inside me, it's only God who knows it.
Kwanza amua wewe peke yako, wewe kile ambacho uko nacho, maono ambayo uko nayo, plani ambazo uko nazo, kwanza amini wewe mwenyewe ndani yako.
Just decide yourself. What inside you, the vision that you have, the plans that you have, just believe yourself as inside you.
Kupitia ile imani uko nayo, ndiyo miujiza yako itatendeka.
From that belief that you have, is when the miracle will happen.
Nakwambia kila leo, omba Mungu akusaidie, atie nguvu ndani ya ulimi wako,
I'm telling you, pray to help you put strength in your tongue. Hallelujah.
sababu katika ulimi ndiyo mnatoka baraka na katika ulimi ndiyo mnatoka laana.
Because in your tongue where blessing comes. It's when it comes, the curse comes.
Kama hujajua kuingia katika ulimi wako na kumwambia Bwana, fanya ulimi wangu upate kuwa hivi, ndugu yangu, hakuna nafasi tunaenda, na aibu itakuja mbele, itakuwa aibu kubwa.
You haven't know how to enter in your tongue. And tell God of your tongue. They know where you're going. And the shame is going to come in your future.
Amua siku ya leo, roho yako ndio upatie Mungu.
Decide today. Give God your heart.
Simama kwanza, utaona muujiza pale pale kwenye huko.
Stand up first. And see the miracle where you are.
Bwana tusaidie.
And Lord help us.
Maisha ya sisi wa Kristo, sisi wa Kristo tunakuwa na maisha ambayo nayo Wakristo wengi wanaonekana nje, wanaonekana kama wakamilifu, ila kwa ndani ni ingine habari tofauti.
The lifestyle of Christians have the life. Some Christians outside they look very different, but inside they are different.
Kila leo tunafika tunasema, Mungu, sisi tuko hapa tunakubali, tunakuwa mbele yako, tunakutukuza, tunaimba, tunaonekana katika macho ya nje ya kama tunatembea na Yesu, ya kama tunafanya mapenzi ya Mungu, lakini ukiingia ndani yako, nikiingia ndani ya moyo wangu, sababu ndani ya moyo ndiyo mko huyo ugonjwa, utajikuta uko tofauti na kile ambacho unakifanya.
Each day we say, oh Lord, we are here, we believe. We are in front of you. We worship you. We are singing. We look like we're going with God. We're doing His will. But if you go inside you, if I go inside my heart, you go inside the heart, it's where with that sickness, you see we are different from what you're doing.
Hiyo ni magonjwa ambayo shetani anaendelea kuitumia ndani ya moyo wetu, lakini tunayo neema, lakini tunao baraka, tunaye mtu ambaye anaweza kukatoa mambo kama hayo.
It's a sickness that the devil is using inside our heart. But we have that grace. We have that blessing. We have God who can change that.
Usipokubali ndugu yangu, nisipokubali ndugu yangu, hakuna kwenye tutaenda.
If you don't believe it, if you don't believe, there's no way we can go.
Ndio maana Biblia inakwambia si kila yeyote ajiitaye Mkristo ndiye atakayeingia katika ufalme wa Mungu.
Now the Bible is telling us, whoever calls himself Christian, that is going to go in the journey of heaven.
Ni nani yule ambaye atakayeingia katika ufalme wa Mungu?
Who go that journey of heaven? Who's going to go in heaven?
Unajua, kila leo unakuwa nasema Mungu ni mwema, sababu alitupatia moyo.
And each day I say, God is great because He gave us a heart.
Na saa hii kila leo nakuwa nasema, ukipata ulizo wanakuuliza, Bwana akikuja saa hii utaenda mbinguni?
And each day I say this, if they ask you, if God comes, are you going to go?
Uko na ansa pale pale, parapanda kilia saa hii, Bwana nakuya, wewe unajua kama unapasha enda au hauwezi enda, sababu jibu iko ndani mwako.
You have the answer where you are. If the God comes, God is coming. You will know if you go or you won't go because you have the answer.
Na hiyo ndiyo Bwana anapenda kutufungua siku ya leo.
That is what God wants to open today.
Ile udhaifu uko ndani yetu, hiyo vitu ambayo shetani anaendelea kutia ndani mwetu, acha tupiganishe.
The weakness that we have, the thing the devil is doing inside us, you fight.
Omba silaha.
Pray for
Silaha ni kuomba Mungu peke yake.
weapon and just pray.
Unajua watu wasioomba Mungu
You know, if people don't pray,
wengi ambao wanaoomba Mungu, maisha ambayo ya Kikristo tuko nayo, tunakuwa tunasema kila leo Mungu iko mwema, tunaenda kufanya makosa na hawajui sisikii kama dhamiri yoyote.
you know, people who pray, the life of Christianity say God is great. You're going to sin, and you don't feel like you did something wrong.
Maisha ya Wakristo ambayo tuko nayo kila leo tunafanya nini?
The Christian life that we have, each day we do what?
Tunasema Bwana iko nini ndani yetu, lakini hatuko watu wa kuomba msamaha.
We say God is inside us. But we don't ask for forgiveness.
Na ukishakuwa hauko mtu wa kuomba msamaha, na kuambia kweli, itakuwa nguvu.
If the person is not asking for forgiveness, for sure, it's going to be hard.
Tutakuwa tunasimama tu, na wakati tunafanya makosa ambayo tunaifanya, dhamiri inatoka.
We'll be standing up, and when we do things, and that won't come out.
Shetani anaingia ndani ya roho, anatoa dhamiri ndani, anasema wewe dhamiri, toka kule, hiki ambacho ninapokifanya kinaonekana kiko kweli.
They went our heart, he remove a soul, they come back. What I'm doing is okay.
Lakini Biblia inakwambia hizo ni silaha ambazo shetani anaendelea kutumia katika mioyo yetu, katika mioyo wangu, katika mioyo ya watu, katika mioyo ya wenye wanatufuata kwenye mtandao.
But the Bible saying, those are weapons the devil is using in our heart, in your heart, in your heart. Those are watching on social media.
Hiyo ni magonjwa ambayo iko ndani yetu.
It's a sickness which is inside us.
Hii ni muda wa kuomba Mungu asaidie, atuponye.
It's a time we should pray to help and heal us.
Dhamiri ni kitu cha thamani katika maisha ya mtu.
It's very important.
Unafikiri usipokuwa na dhamiri kuna kitu itakuwa ndani yako?
If you don't have a thinking what's going to happen inside your heart.
Nisipokuwa na dhamiri kuna kitu iko ndani mwangu.
If you don't have it, what's going to happen inside my heart?
Shetani anaendelea kututumia na kutumia hizo magonjwa ndani ya moyo.
Devil was using us and use those sickness in our hearts.
Ndio maana unaona watu wanaoamini,
Now we see people who believe,
Wakristo wanaoamini ila hawafuati yaliyompendeza Mungu.
the Christian who believe and don't follow what God wants,
Tuko wote tunasema tunaamini,
where we will say we are believing, but we're not doing His will.
lakini hatufanyi mapenzi ya Mungu. Dunia ikienda huku, hivyo hivyo na sisi tunaenda huku.
If the world goes this way, the way will go there, that's going.
Mungu akienda huku na sisi tunaenda huku hivi.
If God go this way, and us will go this way.
Unajikutana tuko huku, tunakuwa ng'ambo ya huku.
You think we see we are here, and we come back this side.
Shetani anaendelea kutucheza na kutia katika magonjwa hiyo.
Devil was playing with us and put that sickness.
Unajikuta ndani ya kanisa tunakuwa Wakristo nusunusu.
You find out in the church, we become Christian,
Maisha ya Wakristo nusunusu ni kusema nini?
and to become small
Mkristo wa mguu mmoja kwa Mungu na ingine ndani ya dunia hawasimame kwa ukweli.
a Christian of one leg and one in the world. They don't stand up.
Utasimama je wakati uko nje?
How can you stand up one leg is out
Na utasimama je wakati uko ndani?
and one leg is in?
Unajikutana huko huko na huko.
You think you find yourself you are here and here there.
Na Biblia inatuambia ya kwamba usipokuwa moto hautaingia katika ufalme wa Mungu.
And the Bible is telling us that if you're not cold, you won't enter in heaven.
Ukiwa moto wa baridi
If you are cold or hot,
hautaingia katika ufalme wa mbinguni namna gani?
you won't enter in heaven.
Au kuwe moto au kuwe baridi, au nikuwe moto au nikuwe baridi.
Either you are hot or you're cold. Or I'm hot or I'm cold.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda, mguu yako yuko wapi?
You love the journey of heaven. Where is your leg?
Sio mimi nasema, ni neno la Mungu na Biblia inatufundisha hivyo.
I'm not the one saying, in the Word of God. And the Bible is teaching us.
Mathayo 7:21 nasema nini? Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Unasikia Biblia inatuambia nini katika Mathayo 7:21?
You hear the Bible telling us,
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
no each person call me Lord, Lord, who's going to enter.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
But those who are doing my will, the one who's going to enter.
Utakuwa nje ya dunia na unakuwa ndani ya Yesu, utakuwa unafanya mapenzi ya Mungu kupitia vitu vyote ambavyo tunaendelea kuvificha, magonjwa ambayo yako ndani ya moyo wetu sisi wa Kristo, unafikiria itatufikisha mbinguni?
You be out of the world and you're in Jesus. Are you doing his will? From what we are hiding, the sickness in our hearts, you think will bring us to heaven.
Tusipofanya mapenzi ya Mungu, tusipofanya mapenzi ya Mungu, nisipofanya mapenzi ya Mungu, jua kama sehemu yako ni katika ziwa la moto.
If you don't do the will of God, if I don't do the will of God, if I don't do the will of God, know that you're going to hell.
Ukubali usikubali, nikubali nisikubali, hiyo ndio Biblia inasema.
Believe or don't believe. I believe or don't believe. That's what the Bible is telling us.
Na ndio maana nakwambia, ingelikuwa moto haiko au ingekuwa hakuna hukumu, kama watoto wa Mungu ama watumishi wa Mungu ama manabii wa Mungu hawakukufa kama jinsi walivyokufa.
That's what I'm telling you. If there's no fire, if no judgment, if there's no judgment, the children of God couldn't die the way they died.
Unajua manabii wa Mungu walikufa namna gani?
You know how the prophets died.
Wengine walichinjwa, wengine walitundikiwa vichwa chini miguu juu, wengine waliwachuna ngozi ya mwili na wako wazima, na walikuwa wanaihubiri neno la Mungu na walikufa kwa ajili ya neno ya Mungu.
Some were cut, some were buried head down, and some of them were removed the skin, and they were preaching, and they died because of the word of God.
Lakini wakati anachunwa, Roho Mtakatifu kwa ndani mwake hasikie hiyo maumivu, anaona utukufu wa Mungu, anaona mimi naenda, anaona mimi naenda, hata wanamaliza wanatupa.
But when they cut it, the Holy Spirit is inside them. They don't hear that pain. They see God's glory. They see I'm going. They see I'm going. Even if they finish and throw.
Unafikiria hukumu hiyo itakuwa mchezo?
You think that judgment is going to be easy?
Kila leo nakuwa nakuambia hii injili tunaisikia hivi siku ya leo, ndio maana tunakuwa tunaidharau.
Each day I tell you, this message I will get today, that's why I take it temporary.
Lakini watu ambao walianza kuinjili hii walikuwa wanachimba udongo, wanaingia chini ya udongo, ndio wanaomba Mungu.
The people who started this, they were burying, go under the grave so they can pray.
Sababu ilikuwa kusema, ukisema na mtangaza injili ya Yesu unakatiwa kichwa.
Because saying, if you teach, they cut your head.
Na wengine walikufa kwa ajili ya neno.
And a lot of them died like that.
Lakini wewe nakuuliza, unaweza kufa kwa ajili ya neno ya Mungu?
And I'm asking you, would you die?
La.
You say no.
Ndio maana tuombe Mungu atusaidie, atuonekanie.
Now we should pray and help us and show himself.
Kwa nini Mungu anasema oh, wale wataingia mbinguni wanafanya matendo ya Mungu?
Why God said those who are entering in the heaven, they're doing his will.
Sababu katika kitabu ya Tito 1 mstari wa 16 inasema nini? Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo njema hawafai. Tutawakuwa Wakristo gani
How are we going to be Christians
ambao hatufanyi mapenzi ya Mungu?
that we're not doing the God's will?
Tunasema tunamjua Mungu kila leo, bali kwa matendo yetu
We say we know God each day. But for what we are doing, we're coming against him.
tunamkana ndani ya maisha. Sisi ndio wenye machukizo kila leo,
We are sad each day.
sisi ndio waasi kila leo,
We come against each day.
wala kwa kila tendo njema hatufai.
In every good thing, we're not there.
Siku ya leo Bwana anatuambia magonjwa hii ya moyo ambayo inakuja, ambayo inakuwa ndani ya mioyo yetu, acha tuombe Mungu atusaidie, acha tuombe Mungu atusimamishe, acha tuombe Mungu atutendee mema, atutoe katika maisha haya na atupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo, ili wakati atakuja kuchukua kanisa yake atukutane tuko tayari.
Today, God is telling us, this sickness of heart that is coming inside our hearts, let's pray and help us. Let's pray and make us stand up. Let's pray and do great and remove us from this life and give us good end at the beginning. When he comes to take his church, found us ready.
Naomba Bwana neno hili alitie ndani mwako.
I pray God to keep this word in your heart.
Naomba Mungu akusaidie neno hili lifanye kazi ndani mwako.
I pray for this word to work inside you.
Vivyo hivyo neno hili lifanye kazi ndani mwangu, ili tuendelee kuona mkono wa Mungu na tuendelee kusonga mbele.
The same way this word keep working in my heart. So we can continue seeing his hand and continue going forward.
Tutamkaribisha mama mchungaji apite mbele kwa kuomba.
We're going to ask Mama pray to welcome in front and pray.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Basi tuende katika maombi.
Let's enter in prayer.
Nikiwaza kila mmoja anachukua sehemu yake,
I think each person received today.
maana wakati parapanda ya Bwana italia,
When the children of God come,
kila mmoja atanyakuliwa.
each person will rise.
Kama ni mie nilitenda maovu,
Asante Bwana,
It's me who will sing, I will stay,
tabakia na watoto wanaenda.
tusaidie Bwana.
and the children go.
Acha mkono wako uendelee kuonekana.
Kama ni baba alitenda maovu,
The father will doing bad
Acha neno lako endelee
atabakia na
he will stay,
kutenda kazi.
mama ananyakuliwa.
and mama goes.
Ndio katika muda kama na hii,
Asante Bwana,
In this moment,
kila mmoja wetu
asante Bwana,
each person
akisimama kwa maombi
asante Bwana.
stand up and pray for
akajiombea.
Simama Bwana jiombee.
yourself.
Baba, tuko mbele yako, tumesema ni asante Ebeneza.
Asante Bwana, asante kwa sababu mkono wako uko juu ya maisha yetu.
Asante kwa neno lako la mchana wa leo, e mfalme wa ajabu.
Asante kwa sababu wewe yule jana, leo hata milele.
Baba, neno lako linakuwa na shabaha. Baba, asante.
Asante Bwana kwa sababu tunakuona kwamba ni wewe ndiyo kimbilio letu, ni wewe ndiyo msalaba wetu Bwana.
Baba, ulisema mmoja akaokoka, Jehova Rafa. Baba, ni furaha na shangwe na vigelegele huko mbinguni.
Utupokee kila leo, uonekane kwa ajili yetu Bwana.
Baba, Baba, bariki watoto wako Baba ambao wanasikia neno lako katika mchana wa leo.
Acha uendelee kutubariki Bwana, acha uendelee kutuonekania kila leo, acha neno lako liendelee kutenda kazi kila leo.
Acha neno lako likatende kazi ndani ya mioyo yao Baba, na wale wote wanatufuatilia kwenye mtandao Baba, wawezeshe na kuwasaidia.
Acha neno Bwana fariji kila mmoja, endelea kutenda kazi, endelea kutubu mioyo yetu, kusudi ya uovu kwa ajili ya maisha yetu.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Matendo yako yapita kila ufahamu wa mwanadamu. Ni nani kama na wewe Baba? Utusaidie Baba, maana kupitia neno lako Baba tumefunguliwa, maana kupitia neno lako Baba tumebarikiwa.
Tunaifunga katika uwezo wa jina la Yesu. Kila mmoja Bwana apokee Bwana, kila mmoja Yesu afunguliwe, sote tufunguliwe.
Maana ulisema hatutaishi tu kwa mkate, bali tutaishi katika neno lako Baba.
Neno lako liendelee kusimama Bwana. Asante kwa yote umetenda.
Asante mfalme wa ajabu, kwa kuwa uko mwema Baba.
Asante Bwana kwa sababu umetutendea.
Asante kwa neno lako mchana wa leo.
Asante Bwana, asante Bwana Mtakatifu, endelea kutenda kazi.
Bariki aliyetupatia neno Baba, umtumie tena siku ijao Baba, na sisi ambao tunasikia neno Baba, acha likatende kazi ndani ya mioyo yetu, acha tukiwa tukilicheua kila wakati na kila dakika, kama vile mbuzi ikulao majani Baba, ichewao e mama wa salama.
Acha mkono wako onekane, tenda kazi kwa ajili ya maisha yetu. Jeua kila leo, onekana kila leo. Asante Bwana, bariki wote wanatufuata kwenye mtandao, uwatendee Bwana, uwaonekanie Bwana Mtakatifu, watendee miujiza kama jinsi unaendelea kututendea sisi kila leo.
Ubarikiwe na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda kwenye mchana wa leo, e mama wa salama. Baba, hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba.
Asante Bwana, asante Bwana kwa yote umetenda.
Maana ulisema, e mfalme wa ajabu, ile siku ya mwisho hakutakuwa baba wala mama, hakutakuwa mtoto wala mjomba, hakutakuwa shangazi ama tate.
Asante Bwana, asante Bwana, kila mtu atachukua yaliyo yake Bwana. Acha mkono wako tusimamishe.
Baba, asante. Kila mmoja atachukua mzigo yake.
Asante Bwana, asante kwa yote umetenda, asante kwa yote umetenda, asante Bwana Mtakatifu.
Baba, tusaidie, utubadilishe mwenyewe, ututie nguvu Baba, tupatie kiu ya njano lako ya kukutafuta Baba, mahali ambapo Baba tumechoka Baba, utusimamisha tena imara katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Kila neno lako uone mahali pote, endelea kutusimamisha Bwana Mtakatifu. Sote na uwezo wako Bwana, acha utende mema.
Tunaamini kwamba umesikia na utaendelea kutenda.
Asante kwa yote umetenda.
Kuomba ni kwetu, ni kubariki ni kwako.
Asante Bwana,
Tunaomba na kushukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
asante kwa jina aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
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 Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasema asante na tunafika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo.
We say thank you. We're at the end of our service.
Acha Mungu akutendee mema na akutendee miujiza.
May God help you and do miracles.
Tunasema asante kwa yote.
We thank you for everything.
Ubarikiwe katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote wanaotufuata kwenye mtandao, na nyinyi Bwana wakumbuke, Bwana wabariki, Bwana watendee mema na waonekanie kila leo katika maisha yenu, na watendee miujiza kama sisi anavyotutendea miujiza, ili tupate ushuhuda kutoka kwenu kama sisi vile tunavyopata ushuhuda.
Be blessed in Jesus' name. God will save and those who are watching on social media, may God remember you. May God bless you. May God do wonders. And may He show Himself in your life. And may He do miracles like the way He's doing miracles for us. So we can get testimony like us, how He's giving testimony.
Acha Mungu awabariki, muendelee kusimama na kutufuata kila leo.
May God bless you. May you continue to stand up and watch us.
Tunaomba na kusema asante.
And thank you.
Amen.